Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tarehe 29 ya mwezi huu wa sita mwaka wetu huu wa 2025 tutakuwa tuna dua kubwa hapa ambayo mushtaqatu min kitabati nabii sallallahu alayhi wasallam. Dua yenyewe imezalishwa kutokana na barua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dua hii imepewa kuwa ni operation safisha safisha kabla ya dua ya Ahli al-Badri. Lakini dua hii ya tarehe 29 inatanguliwa na operation ambazo tutakwenda nazo takriban wiki tatu, na leo tumeianza wiki ya kwanza, na tulisema maandalizi ya operation hii au operation hizi yataanzia kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni, halafu yanakwenda kufungwa Jumapili kama ya leo. Maandalizi yenyewe siku ya Ijumaa unatakiwa uje uchukue dawa hapa, dawa ambayo inatokana na miti saba. Kila siku ya Ijumaa jioni dawa hiyo itatolewa hapa bure. Ni mchanganyiko wa miti saba. Katika hii miti saba inakwenda kupambana na nguvu za giza, ukiwemo uchawi, wakiwemo mashaitani wa kijini, zikiwemo hasadi pamoja na vijicho. Dawa hizi kufungua mambo yaliyofungwa, kutia nuru katika mwili wako, na kurejesha mvuto kwa haraka. Kila siku ya Ijumaa jioni kabla ya tarehe 29 dawa hizi zitakuwa zikigawiwa hapa bure. Na Ijumaa ya juzi dawa hiyo iligawiwa hapa. Aliyepata ni yule aliyethamini jambo. Lakini dawa hiyo ukiipata, sio kwamba unakwenda kuitumia siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Dawa hiyo itatumika siku ya Jumapili kama ya leo. Hivi leo tutakupeni maelekezo mnakwenda kuitumia vipi dawa hiyo. Lakini tukasema kila siku ya Jumamosi jioni litatolewa kombe la bure. Na kombe hili linatokana na aya ya 64 katika Surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu aliposema kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah, maadui wa Mungu kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima moto huo. Aya hii imeandikwa kwa wino wa zaafaran na ndani yake kukachanganywa maji waridi pamoja na miski nyeupe ya unga. Kwa hiyo kombe hili nalo linatolewa kila siku ya Jumamosi jioni bure. Nalo pia usilitumie. Linatolewa Jumamosi lakini linatumika siku ya Jumapili kama ya leo. Hivyo basi tutapeana maelekezo leo unakwendaje kulitumia kombe hilo. Lakini kwa kuwa jana ilikuwa ni siku kuu, tukaonelea kombe litolewe siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kulitolewa vitu viwili. Watu walipata dawa ya unga inayotokana na mchanganyiko wa miti 7, na siku hiyo hiyo ya Ijumaa wakapatiwa kombe ambalo lilikuwa litoke Jumamosi ya jana. Lakini kwa sababu ya Eid tukatoa vitu vyote viwili siku ya Ijumaa. Kombe hili linatumika kuzima uadui, kuzima moto wa maadui. Na tunapozungumza neno uadui ni neno pana. Neno uadui ni neno pana. Kila uadui unaingia kwenye neno hili. Uchawi ni uadui, mashaitani ni maadui, hasadi ni uadui, vijicho ni uadui. Kwa kila kinachomdhuru mwanadamu kinaingia kwenye tamko uadui. Kwa hiyo kombe hili ni kwa ajili ya kuzima uadui, na mtaona aya yenyewe namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza. Anasema kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima. Kana kwamba tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii. Kama ulivyouzima moto wa maadui zako, na sisi leo hii tunaoga kombe hii ili upate kuuzima moto wa maadui zetu, uadui wa kichawi, mashaitani wa kijini, hasadi na vijicho, kana kwamba unamueleza hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni operation muhimu mno, kwa sababu ni operation ambayo imetanguliwa na maarifa, lakini ni operation ambayo ilitanguliwa na utafiti, imetanguliwa na majaribio. Tunayafanya haya mambo kwa maarifa, lakini baada ya kuwa tumeyafanyia utafiti na baada ya kuwa tumefanya majaribio, na wengi wenye matatizo wamenufaika na operation hizi. Na mimi ninaamini kwa yeyote atakayeshiriki vyema atakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa Kwa hiyo kitu cha pili unatakiwa upate kombe. Baada ya ile dawa ya miti saba unatakiwa upate kombe. Lakini tatu, Jumapili kama ya leo unatakiwa uje na mnyaa. Uje na mnyaa. Na bila shaka wale wenye taarifa hii wamekuja na mnyaa. Na tulisema huu mnyaa ukitumika vizuri una mambo makubwa sana. Ukitumika vizuri unaweza kubatilisha uchawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukitumika vizuri unaweza kuwaangamiza mashaitani wa kijini biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukitumika vizuri unaweza ukafungua mafundo ya kichawi. Unaweza ukaondosha kiza ulichofunikwa katika mwili wako. Unaweza ukarejesha nuru na mvuto biidhnillahi tabaraka wa taala. Unaweza ukafichua chale giza, chale wanga, chale tochi ambazo umechanjwa katika mwili wako. Unaweza ukadhihirisha mihuri ya kichawi uliopigwa katika mwili wako. Unaweza ukafichua bakora za kichawi ulizotandikwa katika mwili wako. Mnyaa ukitumika vizuri. Matumizi mazuri ya mnyaa ndiyo haya tunayokwenda kuyafanya. Kwanza lile kombe linalotokana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni ule mchanganyiko wa miti saba kwenye ile dawa waliopewa siku ya Ijumaa, ndio kutumika vizuri kwa mnyaa. Lakini leo hapa ule mnyaa unapata fursa ya kuukalia na kutia nuru, ndio matumizi mazuri ya mnyaa. Kwa hiyo ukitumika vizuri unakwenda kufichua vile vitu ambavyo wewe ulikuwa huvioni, na huenda biidhnillahi tabaraka wa taala utaviona kwa macho yako, na sio kuviona tu, tija yake ni wewe kufanikiwa kujikwamua kutoka katika mashakili na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Hilo ndio tunalolikusudia. Kwa hiyo tukasema leo watu lazima waje na mnyaa. Lakini kitu cha nne, kila mmoja anatakiwa aje na vipande saba vya mkaa, mkaa ambao haujatumika. Na tulikatazana mtu asiende jalalani akaokota mikaa huko, anunue mkaa, mkaa uwe mzima, mkaa uwe haujatumika, aje nao siku ya leo vipande saba vya mkaa. Na vyenyewe pia vina kazi yake katika kuzima uadui kama tutakavyoona. Lakini pia tukasema lazima watu wapate barua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliandika kuwaandikia mashaitani wa kijini, kuwaandikia wachawi, kuiandikia misukule inayowasumbua watu kwenye majumba yao, yani kuwaandikia watu wenye hasadi, watu wenye macho. Na barua hii ilileta tija wakati huo, na watu wakaendelea kuitumia ikawaletea tija. Ni barua muhimu sana kuipata. Yule anayetaka kufanya operation ya mwili wake, barua hii atailalia kwenye mto wake wa kulalia kila siku mpaka tarehe 29 atakapokuja nayo hapa katika dua. Na yule anayetaka kufanya operation ya nyumba yake atachagua chumba kimoja, ataikunja vizuri, ataining'iniza, ibakie hapo mpaka tarehe 29 atakapokuja nayo siku ya dua. Kadhalika hata wale wenye maeneo ya biashara watazining'iniza barua zile zibakie hivyo hivyo mpaka tarehe 29 watakapokuja nazo katika dua hapa. Hii ni operation kabambe, na tunataraji watu watanufaika kupitia operation hii. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa siku ya leo dua tutakapoianza, utauchukua mnyaa wako utauweka ardhini, kisha ukalie sawa sawa na makalio yako wenyewe, uwe katikati. Halafu utashika Vipande vyako saba vya mkaa kwa mkono wako wa kulia, kisha utasema: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, wewe ndio wajua siri ulioiweka kwenye mmea huu, kwenye mnyaa huu, na wewe wajua siri ulioiweka kwenye mti uliozalisha mkaa huu. E Mwenyezi Mungu, vitu vyote hivi umeviumba ukaviweka katika mgongo wa ardhi kwa ajili yetu sisi. Tunakuomba kwa siri ulizoziweka wewe mwenyewe kwenye mimea hii, iwe ni sababu ya kwenda kuzima moto wa uadui. E Mwenyezi Mungu, maadui walipowasha moto kwa ajili ya vita, wewe uliuzima, na sisi tunakwenda kuzima moto wa maadui zetu. Tunakwenda kuuzima uadui wa kichawi, uadui wa mashaitani wa kijini, uadui wa hasadi pamoja na vijicho uliotawala katika miili yetu na majumba yetu. Utanuia leo ukiwa umeukalia ule mnyaa wako sawa sawa na makalio yako, umeshika vipande vyako saba vya mkaa. Baada ya manuizi tutafanya dua. Kisha baada ya dua, ile dawa uliopewa Ijumaa ile na lile kombe ulilopewa Jumamosi pamoja na mnyaa wake pamoja na hivyo vipande saba vya mkaa vinatumika Jumapili ya leo nyumbani. Ukitaka kulala, andaa maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima, kisha ule mnyaa utumbukize kwenye hayo maji. Then chukua ile dawa ya unga inayotokana na miti saba, weka humo. Chukua na kombe lako lote limimine humo. Ukishakuwa umefanya hivyo, basi washa ule mkaa wako ule vipande saba. Ukishakuwa umewaka barabara, sio na haraka, uwake barabara, yani kila kipande kipate moto. Kisha weka ardhini ule mkaa wako wa moto, na wewe simama, ule mkaa uwe sawa na mapaja yako. Kisha chukua kata yako ya maji, chota yale maji, sema: E Mwenyezi Mungu, sikusudii kuoga dawa hii wala kombe hili wala mnyaa huu. Ninachokusudia Mola wangu, nina uzima uadui ulioko katika mwili wangu, uadui wa kichawi, mashaitani wa kijini, hasadi pamoja na vijicho, nuksi zote, vifungo vyote, nina uzima. Uzimike kama vile utakavyozimika moto huu. E Mwenyezi Mungu, maadui walipowasha moto kwa ajili ya vita uliuzima, na kuomba Mola wangu uzime moto huu wa uadui kama utakavyozimika moto huu. Kisha ukimaliza kunuia, unakoga sasa kuanzia kichwani. Hakikisha yale maji yanayogusa katika mwili wako kuanzia kichwani yatakwenda kuuzima ule moto unaotokana na vile vipande saba. Ukishakuwa umezimika ule moto, basi tunza vile vipande vya mkaa, usivipoteze, vina kazi yake. Tarehe 29 tutakuja kuelekezana hapa. Na hivi ndivyo vyambajengo vya dua, na ndio maana tunasema kuna dua tiba na kuna dua za kawaida. Dua tiba huwa zinaambatana na vyambajengo, na vyambajengo wenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo tunza maelekezo haya, sikilizeni kwa makini, maana kuna mtu mwingine hasikilizi maelezo halafu baadaye kuja kusumbua watu hapa. Sikilizeni vizuri maelekezo haya. Tunza ule mkaa. Kwa awamu hizi tatu utakuwa umepata vipande 21, si ndivyo eh? Na 21 ni witri. Autiru ibadallah fa inna Allaha yuhibbul witra. Mtume anasema fanyeni witri enyi waja wa Allah, hakika Allah anapenda witri. Kwa hiyo ukipata vipande 21 utakuwa umefanya jambo zuri. Sasa kwa wale watoro waliokuwa wanakula kwanza sikukuu, haya watajaliwa kile ambacho watakuwa wamejaliwa na Allah.
Lakini wewe ambaye utakuwa umepata wiki zote tatu, utakuwa umepata witri ya 21. Kwa hiyo leo yafanyike hayo. Shamalizika dua, nenda kafanye hivyo. Halafu tutakwenda sasa wiki ya pili, Ijumaa njoo upate dawa hiyo, Jumamosi njoo upate kombe hilo, Jumapili njoo na mnyaa wako, njoo na vipande vyako 7 vya mkaa. Tutakwenda hivyo Jumapili tatu, na Jumapili ya kwanza tumeianza leo. Zikishamalizika zile Jumapili tatu zile, Jumapili itakayofuatia sasa itakuwa ndiyo ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ambavyo nyinyi mlishughulishwa na sikukuu mkawa bize sana, na ndivyo mimi nilishughulishwa na sikukuu, kwa hatukuweza kuiandaa barua ya Mtume kwa siku ya leo. Barua ya Mtume itaendelea kugawiwa siku ya Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo kama ya leo. Tusemeni insha Allah. Sasa kwa haya machache tuingie kwenye dua. Chukua mkaa wako, ushikilie kwa mkono wa kulia, mnyaa wako uweke sawa sawa na makalio yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wallahu wali tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.